Ameuawa katika eneo la Ndia, Kaunti ya Kirinyaga, na mwili wake kutupwa katika shamba la kahawa takriban mita 500 kutoka nyumbani kwake. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi katika eneo hilo Moses Koskei amesema kuwa uchunguzi kuhusiana na kisa hicho tayari umeanzishwa, polisi wakidadisi kuwa kisa hicho sio wizi, kwani mwili wa mwendazake ulipatikana na pesa pamoja na bidhaa alizokuwa amenunua.
According to the area assistant